This great man, Senior Dave. Senior Dave, you are a great man. I just like the way umekuwa kichwa ngumu kwa huyu mzee. Nafurahia sana nikiona umekuwa kichwa ngumu kwa huyu mzee, haumpatii nafasi, and that is exactly what I wanted from you. Usukume huyu mzee kabisa, kwa sababu hii ni malaya ya mtu, hii ni ng'ombe ya mtu tu kabisa. I wish Senior Dave ungeita DCI Fred akuwe kwa ground ashike hiki mzee bwana, ashike hiki mzee. Hizi behavior bwana, sijui hata mtoto wa nasari hawezi behave vile huyu mzee ana behave hivi. Ni kubehave kama mtu mwenye hana akili kabisa, completely hana akili, Hana akili kabisa. Na ile maneno yenye naongewa hapa ni maneno ambayo hata sikuwa na expect ati jizee kama hili linaweza ongea maneno kama haya. How? Aje sasa mzee mwenyewe alikuwa anakaa kuheshimika, vitu gani hizo anakuja kutamka mbele na kufanya mbele ya mke ambaye anampatia heshima, mke ambaye anampenda, Anakuja kuzifanya aje mbele yake? Kwanza mbele ya kamera, mbele ya watu wote. Hii ni aibu. Hata sasa mahali penye anakaa, hii ni aibu inakaa namna gani kwa majirani wenye wako hapo? Juu najua lazima majirani wameshajua chenye kinaendelea hapa. Hii ni aibu inakaa namna gani? Mama Kafue, jipatie nguvu, jitie nguvu. Umepitia makubwa, umepitia mazito kabisa. Just be strong. Na kuombea tu Mungu akupatie nguvu, uendelee kukuwa na nguvu tu zaidi, na Mungu akuondolee hiki kikombe cha haya mambo mazito ambayo unapitia. Kusema ukweli, mzee kama huyu saizi inafaa saizi ya kuwa na kula retirement benefits zake akiwa ametulia na familia yake, akiwa amenyamaza na watoto wake pale hivyo, wanafurahia pamoja, watoto wakikuja kutembea wanafurahia kwa boma, mke wake hapo anafurahia, mzee ako hapo. Lakini sasa mzee mzima kama huyu, badala ya kuwa anafanya vitu kama hizo za kufurahia na familia yake, yeye amego on na kutafuta mambo na wanawake wengine, kumpitishia mke wake ambaye ni wa ndoa katika hali ngumu ya maisha, katika yani kilio, machozi. What kind of life is this? Mama Kafue, Mungu akuonekanie. May the Lord see you through katika hiki kikombe ambacho nakipitia sahi sahi. Ni kigumu kabisa. Fans, I know kila mtu ameona chenye kimeendelea, na kama umekuwa ukiwatch all this kutoka mwanzo, unajua ile kikombe yenye Mama Kafue anapitia. For sure, kama ni mzazi hufai kufanya kitu kama hichi. Wewe kama mzee hufai kufanya kitu kama hichi hata kidogo, hufai. Na I think watoto wako wangekuwa hapa, wakina Kafue wakuwe tu wako hapo na msichana wako wakuwa wako hapo, waone hizi tabia zenye unafanya hapa, waone hii ujinga yenye unakuja kufanya hapa. For sure, hata siwezi kukuita baba tena, siwezi kukuita baba tena. Naweza kukudisown mara hiyo hiyo na niseme uozee kwa jela, hata kama wewe ni damu yangu, na kukataa na kusema wewe si damu yangu tena, ukaozee kwa jela. If that is the ile hiyo ndio kama hiyo ndio tabia yenye umechagua kutufanyia sisi kama familia, wacha ikae, wacha ikae kabisa. Mzee mzima anachukua msichana ambaye anatoshana na mtoto wake, msichana ambaye anaita hata anaweza ita mjukuu. Nimesikia Mama Kafue akisema ati amemshinda huyu mtoto na 32 years. Huyu msichana amemshinda na 32 years. Hiyo ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha kwamba huyu msichana it's either ako round kitu kama 20, tuseme kitu kama 28 years, 28 ama tuseme kama 30. Huyo ni kama mtoto wake, huyo ni kama mtoto wake 30 to 30, tuseme 30 to 33 years hapo hivyo. Huyo si ni kama sasa huyu msichana wake su? Alafu wanakuja wanafanyia hii ujinga yote kwa nyumba ya Mama Kafue, kwa kitanda ya Mama Kafue. Ai, hapana. This is totally bad, totally bad, totally bad. Mzee mwenye hana akili anachukua mwili wake anaupatia msichana mwenye ataita mtoto wake, anaonyeshana kwa huyo msichana ati ni mapenzi. Mapenzi inakaa namna gani?
Mapenzi, mke wako hapa anapitia katika hali ngumu, na wewe unakuja hapo unajivinjari na msichana wako, unamuonyesha sehemu zako za siri, unampatia sehemu zako za siri, na kasichana hapa kanafurahia tu, kanafurahia tu hapa, kanakati ati my sweetheart, my love. Eh? Shindwe pepo kubwa kabisa, mchomeke mpaka hizo matiti zenyu zote na hizo makende zote zichomeke kabisa, mshindwe hata kuingizana kabisa. Pepo nyeusi kabisa nyinyi. Kwanza Baba Kafue inafaa uozee kwa moto, uchomeke kwa moto kabisa, uozee kwa jela. Hmm? Na aka kasichana aka kenye kanajifanya kwanza ni kamalaya kakubwa sana aka. Ati kati Lois. Lois. Kamalaya kabisa. Hauna hata akili. Saa zile wasichana wale wengine huku nje wako na bidii, wanafanya kazi wapate pesa, wajenge ma apartments, eh? Wanunue magari zao wenyewe. Wewe kwamba unakimbizana na mzee. Mzee rika ya baba yako. Unakimbizana hapo ukimpatia sehemu zako za siri. Akafikiria hata kidogo. Sasa hii wasichana wa hii rika wengine wako na jamii zao, wametengeneza familia zao, sasa ndio wanajiinua. Wengine wako na makazi zao huku nje, wamejenga maboma zao vizuri, wako na magari, wako na pesa vizuri sana, na kanakimbizana na mzee hapa hivi. Mzee mwenye anatoshana na baba yake, mzee mwenye amekauka mifupa hapa hivi. Sasa kazi yake tu ni akule pension, azeeke, akufe, amalizike kabisa, akufe. Nako hapa hivi kanapelekana mbio na huyu mzee. Hmm? Hata I wish kamzee kangekufia juu, kangekufia tu hapo juu, wapate kama kamekaukia hapo juu, kawachie ujinga yenye kako nayo hapa, hata adabu hakana. Nimesikia vibaya sana kwa sababu ya huyu mzee. Baba Kafue, umeniudhi times 20 times a million, umeniudhi kabisa kabisa. I have never seen such a thing happening. Mzee mwenye hana akili, mwenye yani mzee mzima kama wewe. Ah, yeah. Totally bad. Totally bad, totally bad. Hii sijaiona tabia kama hii ya mzee mzima mwenye anafaa kuwa anaheshimika kwa kijiji, mzee mwenye anafaa kuwa anapatia watu wale wengine advice, wa vijana pale kwa kijiji anawapatia advice vile wataishi na maisha yao mzuri na nini na nini, anawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini sasa yeye ndiye anachukua ile nafasi ya vijana kupotoka, Na kupotosha wasichana wa wale wazazi wale wengine, kupotosha wasichana ambao wangekuwa na vision mzuri, Anawaharibu kabisa. Hmm? Huyu mzee hauna akili kabisa, hauna akili kabisa kabisa, hauna akili. Karibu hata mmeona karibu angushe Senior Dave, karibu atandike Senior Dave. Hmm? Anasukuma Senior Dave, lakini Senior Dave nimefurahia kwa sababu ya hiyo ujasiri yenye uko nayo kabisa, uko na umetumia akili kabisa kwa njia ambayo inafaa. Hmm? Haujamuonyesha ati wewe ni muoga, hapana. Juu kama ungemuonyesha wewe ni muoga angekukalia, lakini umefight kama wewe. That's why pia yeye ameogopa, cause hangefungua hata hiyo mlango. Hmm? Even though msichana ndiye amefungua, hangefungua. Hii? Hangefungua hata kidogo. Angalia mpaka nguo za msichana zinaonekana pale hivyo. Ana shida akidanganya hata ati hey, mzee huna akili completely, huna akili. Mimi narudia hiyo, hauna akili hata kidogo. Mama Kafue, yani mpaka hata nimekuhurumia huyu mama. Mungu amuonekanie tu. Mama Kafue, Mungu akuonekanie. Sikuwa najua unaweza pitia hali ngumu kama hiyo, na Mungu arehemu tu wa mama zetu. Mungu awarehemu tu kabisa, na Mungu akumbuke jamii zetu tu kabisa. Kusiwahi kutokea kitu kama hii, tabia kama hii ya hiki kizee hapa ambacho hakina akili. Alafu kuna maneno ambayo imezungumzwa hapa imeniguza moyo kabisa na imeniumiza tu kabisa kabisa kabisa. Haka kasichana kwani ni sister ya shetani? Hmm? Haka kasichana ni kama sister ya shetani, kwa sababu ile maneno kanaongea hapa ni maneno yenye haifai kuwa inatoka kwa mdomo ya msichana kama huyu. Huyu ni kama dada ya shetani kabisa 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 kabisa. Alafu kamesema ati huyu ati mama Kafue amezeeka. Hmm? Ati yeye huyu msichana ndiye afaa kuwa. Kwani vile mama Kafue amezeeka, baba Kafue hajazeeka? Akafikiri kanatembea na mzee ambaye anatoshana na baba yake, rika ya baba yake. Ati mama Kafue amezeeka. Badala ya kuwa kanampatia heshima kama mama yake, kanaongea maneno kama hiyo ati amezeeka. Hakana heshima, hakana adabu, yani hata nini, ati kanasema ati huku ni kwangu.
Huku ni kwangu. Yaani umekuja tu huko alafu unasema ati huko ni kwako. Hey. Hati mama Kafue amezeeka. Dave amesema ati setanukiwa na mafi huko kwa choo. Atanukiwa na mafi huko kwa choo. Na by the way, sasa unajificha kwa choo. Unajua ile kitu inakuanga kwa choo ni mafi. Eh? Ukiona pia ameingia kwa choo, pia yeye ni mafi. Kwa hivyo hata yeye ni mafi. Hmm? Yeye ni mafi kabisa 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 kabisa. Na mzee ameongea, amesema ujinga sana, amesema ati Senior Dave ameleta ati mama Kafue ati ameleta mafi huko. Hmm? Hivi mzee hana adabu hata akili, hana akili hata kidogo. Inafaa tanda imtandike tu kabisa, imtandike kabisa. Hmm? Ipasue hiyo makende yake katikati, ndio asiwahi fikiria mambo na ngono tena. Na hiyo rika yake, rika yenye ingekuwa inapeana advice, asiwahi fikiria kitu kingine tena kama hiyo. Mzee mzima, mzee mkongwe, mzee mwenye hana, yani anafaa kuwa ametengeneza boma yake, anafanya mambo kama hizi. Hmm? This is totally bad. Na kaka kasichana, by the way, sasa ndio tumekuja kujua huyu mzee, nia ya huyu mzee ilikuwa Mama Kafue aishie kwa msitu. Hata unaweza pata ya kwamba hizi mipango zote za kukidnapiwa kwa Mama Kafue alikuwa one of them. Unaweza pata hii mipango yote ya Mama Kafue kukidnapiwa kwenda kutupwa kwa msitu, alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanapanga. Unaweza pata alikuwa mmoja wao. Hata kama tunasema pia Mwikali alikuwa pale, unaweza pata pia huyu kuna mahali alikuwa amechangia pia ifunike hiyo mambo, labda hata isijulikane yeye ndiye ako kwa hiyo mpango, lakini upate kwamba yeye ndiye ako kwa mpango, Mama Kafue aweze kupelekwa huko akufie huko ndani, ili yeye abaki huku nyuma, Abaki huku nyuma na tuvinyangarika akijaribu kutembeza kitombi yake, kitombi yake, kitombi yake kwa wasichana wadogo wadogo, kwa sababu ile kuongea yenye anaongea, ile maneno yenye anatoa kwa mdomo yake sio maneno ya mtu mwenye anajali, si maneno ya mtu mwenye ako na akili timamu, si maneno ya mtu mwenye anapenda familia yake. Eh? Alisema Baba Kafue amesema ati heri Mama Kafue angekaa tu kwa msitu kwenye alikuwa. Hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo ni maneno ya mtu mwenye anajali kweli? Hiyo ni maneno ya mtu mwenye ako na akili mzuri kweli? Hmm? Alafu kasichana kinyakana akili, hata nilikuwa nashindwa kalizaliwa kwa nini? Heri hiyo spamu ingepotea tu mara moja. Mbale ya kaka mtu kama haka kakuja kaanza kufanya vitu kama hizi, hiyo spamu ingepotea tu kabisa kabisa. Hiyo spamu ingeenda imwagwe tu nje kabisa, kusitokee kama mtu kama haka, kama hiyo ndio akili yenye ilizaliwa. Hmm? Ati Lois, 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 Lois kitu gani? Ati kanasema ati heri Mama Kafue angekufia huko kwa msitu. Ati Mama Kafue angeishia tu huko kwa msitu. Ndio kafanya nini? Ndio kakuja kaendelee sasa kunyanyuliwa ama kunyanduliwa na huyu mzee, kakiharibu jamii za watu wengine. Aka kamsichana aka sijui kalizaliwa kwa nini aka, hakana akili hata kidogo. Mungu akumbuke tu hija. Mungu akumbuke, Mungu akumbuke Mama Kafue. Mungu akumbuke Mama Kafue na watoto wake, awakumbuke tu kabisa. May the Lord remember you. Tafadhali DCI Fred kuja, DCI Fred kuja, kuja ubebe hawa watu. DCI Fred kuja ubebe hiki kimzee na aka kasichana kake aka. Na tuone huyo mamake ni nani. At least pia aka kasichana kana hata kanafaa kachinjwe Christmas kwanza, aka kachinjwe Christmas, lakini hata akawezi kulika na hii tabia. Hey, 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 hey. Huyu msichana hata fisi haiwezi kula nyama yake, fisi haiwezi kula. Hii tabia si tabia ya kuaminika hata kidogo. Tabia yenye haiwezi tembea mahali kwa mtu. Yaani mzee, rika yako ambaye ni bibi yako mama Kafue, yenye mnafaa mkuwe mnakaa na yeye mkitengeneza mambo yenu ya uzee polepole, mkipatia watoto wenyu advice vile wataendelea kuishi, mkiwaambia yale mambo mazuri katika maisha yenye nafaa kuwa wanafanya. Wewe na hiyo uzee yako yote bado kitombi yako unaifanyisha kazi, hujali mambo na jamii. Kazi yako tu ni tusichana, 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 tusichana.
Mama mwenye anaheshimika, bibi yako mwenye anaheshimika, mcha Mungu ambaye anajua maana ya ndoa, anashinda usiku na mchana kulia, usiku na mchana kulia. Ndio huyu unataka karibu mchape, karibu umuumize, na hata hajapona. After mkidnap, mmempeleka kwa msitu, ukitaka kufia kwa msitu ndio endelee na hizi vinyangarika, hajapona. Stress ndio hiyo imekuja kumuongeza stress zingine. Wewe ni muuaji, Baba Kafue, wewe ni muuaji kabisa. You are a killer, a destroyer, an evil man. Heri fisi zenye zinakulanga mambuzi huku zikuje zikukule tu mara moja uishe kabisa kabisa kabisa. Juu hauna akili, hauna faida yote katika hii dunia. Senior Dave, tafadhali huyu mzee usimwachilie, sukuma yeye kwa ukuta kabisa, sukuma yeye kwa ukuta kabisa kabisa. Pesa zako azirudishe, pesa zako, hapo ndio nasisitiza kabisa, pesa zako azirudishe, each and every single coin yenye ametumia, yenye umetumia yako, mzee akurudishie bila excuse yoyote, akurudishie. Na utafute DCI Fred tafadhali, tafuta DCI Fred mshirikiane. Juu hata si DCI Fred angekuwa hapo, hata mzee mngefunga tu yeye kwanza kamba, mfunge kamba kwanza, mtandike viboko kwa hizo tumatako zenye zimezeeka hapo, atandikwe kabisa viboko. Na kama hamna pliers mniambie niwaletee pliers. Senior Dave, DCI Fred, kama hamna pliers mniambie nimletee pliers. Heri ninunue pliers nimletee pliers mbili. Mfinye kabisa, mfinye mzee. Hiyo makende ifinywe kabisa tu kabisa, ifinywe. Mimi tunaweza wasaidia. Naweza wasaidia. Mfinye kabisa, kwa sababu ni kukosa akili. Mtu mzima kama huyu ana behave kama hata si kama sijui hata mtoto mdogo hawezi behave tabia zingine kama hizi. Unaweza chukuaje watoto wa miaka rika ya watoto wako ndio unatembea na wao, ndio unawaonyesha mwili wako, sehemu zako za siri? Mzee mzima, mzee wa kijiji mwenye anafaa kuwa anaheshimika kwa kijiji. Wakati watu wale wengine wamepata shida wanaweza kuwa wanakimbilia kwake, lakini hata heshima hauna, hana hata kidogo, hana hata kidogo. Hi. Totally bad. Ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya tu kabisa, ni vibaya tu kabisa. Senior Dave, ukitoka kwa hiyo nyumba usiwache mama Kafue kwa hiyo nyumba. Haka kama msichana kanaweza mfanyia hata kitu mbaya. Haka Kaloisi kanaweza mfanyia kitu mbaya. Tafadhali utoke naye kwa hiyo nyumba, uende tu naye. Usimwache kwa hiyo nyumba. Wacha wabaki hapo, waguzanishe hizo tu vitu zao. Kamzee kaguze katoto. Waone kama watafika mahali penye wanataka. Wakuamane tu hapo, wakuamane tu kabisa hapo. Mama Kafue atoke, utoke na yeye, apelekwe mahali, atafutiwe mahali akae, at least a relax. Hata kama ni kukaa, mnataka kukaa. Juu najua obvious mzee ataamua wabaki na aka kachungwa kake. Huyo mama tafadhali atoke tu kwa hiyo nyumba peacefully, atoke hapo. Ile mambo amejionea hiyo, hiyo imetosha. Mama Kafue atoke hapo. Hiyo tabia haiaminiki kwa kijiji hata kidogo, na si mzuri kwa kijiji na kwa mama mzee kama huyu mwenye anapitia katika hali ngumu. Mama mwenye anafaa kuwa anaheshimika kwa kijiji, mzee anamuonyesha madharau. Mzee anamuonyesha madharau ya hali ya juu kabisa. Hiyo kilio yenye mama Kafue amelia haitapotelea. Hiyo machozi yenye mama Kafue amelia haitapotelea. I know that. Haiwezi potelea. May God intervene. May God punish this mzee. Amtandike kiboko ya stima kabisa. Stima yenye inakujanga na voltage ya juu kabisa, amtandike kabisa kabisa kabisa. Hey, hey. Sijaiona kitu kama hii. Sijaiona kitu kama hii hata kidogo. Mzee amebreak record ya umalaya. Kwanza kwa wazee. Hey. Sasa kama hii ndio tabia ya wazee, vijana watapata advice kutoka wapi? Vijana wataongozwa na kina nani? Kama hii ndio tabia ya wazee wenye wanafaa kuwa wanaongoza vijana, huyu vijana watapotelea wapi? Wataenda wapi? Mungu asikilize maombi ya Mama Kafue, Mungu asikilize maombi ya watoto wa Mama Kafue, akina Kafue wote, akina Su, Mungu asikilize maombi yao.
Kwa sababu bila Mungu tunajua mambo itakuwa ngumu, lakini Mungu najua kwamba ako pamoja na Mama Kafue na atamlinda, atampatia nafuu, atampatia nguvu ya kustahimili hii mambo yote na azidi kutembea pamoja naye, kwa sababu ni Mungu anaweza hii mambo yote. Otherwise guys, tuzidi kuombea hii familia. Mama Kafue tumuombee tu kabisa, tumwombee Mama Kafue kabisa. Senior Dave, Mungu akubariki kwa kazi ambayo umefanya. Umepigania maisha ya Mama Kafue kabisa kutoka mwanzo, na umefanya mpaka Mama Kafue mpaka siku ya leo mpaka ako hai. Mungu amekuongoza, umemuokoa mkiwa na DCI Fred mpaka mmefikisha mahali ambapo amefika, na najua kwamba bado Mungu ataendelea kukutumia mpaka uhakikishe ya kwamba huyu Mama Kafue ako sawa, amesettle, ako sawa na maisha yake iko chonjo kabisa, katika mikono pia ya watoto wake akina Kafue, akina Su. Kwa hivyo Mungu akubariki sana Senior Dave, continue with that heart, usiwahi give up hata kidogo. Baraka za Mungu zinakuja juu yako. Hivyo tu ndio mimi naamini kabisa kabisa kabisa. Na nyinyi fans ama sisi fans tusiwahi achilia Senior Dave. Si tunaona ile kazi yenye anafanya, si tunaona kwenye ametoka, kwenye ametoa huyu Mama Kafue, vile ameweza kumshindania na kumpigania mpaka kujitolea kwa pesa zake katika hii safari yote. Tuzidi kumwombea na tuzidi kusonga mbele pamoja na this guy Senior Dave na timu yake yote. Mungu aibariki tu kabisa. Otherwise guys, I love you so much. Make sure before leaving the channel guys, like, comment and subscribe to this YouTube channel guys. I love you so much guys. I love you, I love you, I love you, I love you so much. Eh? Nyinyi ni watu wa maana kabisa na kila wakati mimi nawaambianga this channel is ours. Eh? Ni yetu sisi wote. Ukiwa hapa hivi uko free, you are at home. Any question, any comment, just comment there. Mimi ni mtu ambaye nitakuja kureply comments maana tukisonga hapo hivyo mbele na God atatubless, God atakuwa pamoja na sisi sote kwa sababu Mungu ni upendo, ama namna gani? Thank you so much. Make sure you subscribe to this YouTube channel.